Wavuvi katika soko la samaki la Ununio jijini Dar es Salaam wameeleza kukabiliwa na changamoto inayotokana na kudaiwa ushuru wa mara kwa mara licha ya wao kuwa na leseni ya kufanya kazi hiyo. Wakiongea na Kurasa leo, wavuvi hao wameiomba serikali kuwasaidia katika hilo kwa kuwa wamekuwa wakifanya kazi ya uvuvi wa samaki kwa woga, huku wakieleza kwamba hata wachuuzi wa samaki wamekuwa wakishindwa kufika katika eneo hilo kutokana na miundombinu ya kuingia ndani ya soko kuwa mibovu.
Kwa mfano mimi na leseni ya 30,000 kwa mwaka mzima. Mwisho wa siku nakuja kudaiwa ushuru tena. Na mimi ninachotumia vyombo ninavyotumia mimi kama hivi ni riski sana, unaona? Hasa vyombo kama hivi mimi natafuta riziki. Ningeweza kwenda kuiba hata mtaani, nisidaiwe leseni wala ushuru, lakini mwisho wa siku mimi nadaiwa ushuru wakati na leseni yangu ya mwaka mzima.
Kutokana na kazi zetu hizi na kipato chetu cha sisi wavuvi wadogo wadogo ni kidogo sana. Lakini mtu anaweza kapata shilingi 10,000 hapo hapo nataka utoe hela hiyo ya ushuru. Tungeshauri tu kwamba sisi wavuvi wadogo wadogo huu ushuru wa nani mdogo mdogo watuondolee.
Karibu na eneo la soko kuna barabara, kuna mto umepita. Kwa hiyo ule mto umevunja barabara, kwa hiyo wachuuzi inakuwa ni vigumu sana kuingia huko bichi. Sasa tunapata changamoto kwa watu wa kuuzia samaki.